Sasa mlikuwa mnaongea nini hapa nje ambao kimeshindikana kuingia ndani?
Jamani dada, hasa ameshaisha. Kwa bado hujanisamehe mpaka leo kweli?
Yaani wewe bwana, nimetoa kitu moyoni lakini mimi kitu ambacho kiliniumizaga lazima nikikumbuke alafu nikuambie naye mbele ya yule. Ili muwe mnakuwa na tabia nzuri. Kujibisha jibisha watu msiowajua sio vizuri.
Those fire.
Kuna tatizo?
Ile siku nimekutana na wewe nikakuuliza Mwajei hajambo, kaniambia hajambo. Anakusalimia. Nikakuuliza mbona siku hizi haji kunisalimia? Ukaniambia atakuja mama, si ndio? Kumbe mwanangu ana muda hayuko nyumbani.
Hapana mama. Mimi nahisi tu ni mambo ya kawaida ambayo.
Mambo ya kawaida? Kawaida ipi hiyo? Mashimba. Mashimba, tutaonana wabaya. Ukitaka kunichokoza nisimuone Mwajei. Hapo ndo utajua kwamba mimi ni mama.
Bora hata shoga yangu na kazi. Tofauti na mimi ambaye nashinda humu ndani tu.
Yaani lilo na vituko wewe. Haya, kinachokufanya wewe kutokutafuta kazi ni kitu gani?
Unafikiri sitafuti basi? Sema tu ndo kama hivyo yani. Mimi na wewe tuko tofauti. Wewe mwenzangu umesoma, mimi sijasoma. Mpaka nipate kazi unajua kuna kipengele.
Sasa Lina, wewe unataka kazi kama ya kwangu. Kazi zipo nyingi. Unashindwa kumwomba dadako mtaji ukafanya kazi kama hata agenge. Ukachukua nyanya sokoni ukaja ukauza. Mbona nyanya zina faida?
Kumwomba dada hela tena? Naogopa shoga yangu. Labda tu hapa mimi nawaza. Naona kama vikoba sasa hivi vinalipa, yaani vinasaidia sana watu. Kwa hiyo nawaza na mimi si nijiunge kwenye vikoba.
Wewe shoga yangu. Naona ungie kwenye kikoba. Eh? Vikoba mama mamangu hanywi maji yakashuka. Yaani kila siku ni ana haha vikoba. Yaani chakula hata hali akasema ameshiba. Naona kuingia huko mamangu.
Sasa nitafanyaje? Mtaji nitatoa wapi? Na kumwomba dadangu mwenyewe si unamjua?
Mimi nikuombe tu kitu kimoja. Mwambie hivi dada, naomba mtaji. Kama ana hela akakope yeye mwenyewe kwa jina lake, aje akupe wewe mtaji ukafanye kazi. Kukaa hivyo unabweteka vibaya mamangu, fanya kazi. Sasa hivi mwanamke ni kazi.
Dada mwenyewe. Shikamoo dada.
Marahaba. Kumbe na hapa unapajua?
Sikutaka kukuambia kukubebesha mzigo lakini
Mzigo? Unibebeshe mzigo mbele ya mwanangu?
Samee mama. Ni kweli ilitokea, kwa hiyo tunaliweka sawa. Mimi mwenyewe nalisimamia kweli kama taarifa ulizozipata ulivyozipata, lakini jioni ya leo au kesho atakuwepo nyumbani.
Una uhakika gani kama mwanangu ni mzima? Nimeenda nyumbani kwenu, mama yako akanitukana vya kutosha, si ndio? Bado nikakutana na mdogo wako akanishambulia vile vile. Ina maana ile familia yenu ni familia ya masoja, si ndio?
Samee mama, lakini yote tutajua namna ya kufanya.
Ole wako Mwajei nisipomuona. Yaani utaniita jina langu la utoto. Haitakuwa tena mama. Unasikia wewe? Nilikuwa nakuona kwamba ni kijana mmoja mstaarabu sana. Lakini kumbe una tabia kama za wazazi wako. Msamaha utapatikana endapo mwanangu atarejea. Tofauti na hapo utaniona mbaya wewe kijana.
Maisha kuwa mengi hapa.
Kwenye mbili huanza na moja, mimi bado unajikongoja. Pata yangu ya Mungu nisaidie, saidie. Riziki yangu imepigwa na kufuri, na nyota yangu imepigwa na muhuri. Sina na bado na
Karibu. Mbona hujamkaribisha mwenzako ndani?
Amefika tu muda huu tukaanza kupiga story hapa ila tuingia ndani dada.
Story za umbea eh? Kwa sababu huyu namjua tabia zake. Sasa mlikuwa mnaongea nini hapa nje ambapo kimeshindikana kuingia ndani?
Jamani dada, hasa ameshaisha. Kwa bado hujanisamehe mpaka leo kweli?
Yaani wewe bwana, nimetoa kitu moyoni lakini mimi kitu ambacho kiliniumizaga lazima nikikumbuke afu nikwambie naye mbele ya yule. Ili muwe mnakuwa na tabia nzuri. Kujibisha jibisha watu msiowajua sio vizuri. Leo ulijua utakutana na mimi? Inatakiwa ujirekebishe binti.
Dada, nimeshakuahidi kwamba ile tabia mimi nishaiacha. Nishabadilika dadangu.
Nimekusamehe. Mimi niko zangu ndani, lakini ukifika nyumbani mwambie mama yako. Ikifika kesho hajaleta rejesho, marejesho yote majembe watakuja nyumbani kwenu.
mpaka natia huruma. Hata nyumba sina, hata kibanda sina, hata nguo sina.
Umesikia? Nilikuambia. Haya, si umesikia mamangu anasema hapa kuhusu masuala ya kikoba? Sasa wewe ingia kikoba. Mimi sikushauri. Masuala ya kikoba sikushauri kabisa. Mama, mimi naenda.
Kweli kazi ipo. Halafu shoga yangu, ulimfanyaje dadangu?
Kuna siku dadako alikuja nyumbani. Tulipishana tu kidogo. Sasa naona mpaka sasa hivi bado ameweka moyoni na nishamuomba msamaha.
Yaani wewe utakuwa ulimuonyesha dadangu dharau. Dadangu hapendi dharau. Sio bure, kuna kitu ulimfanya dada.
Hebu tuachane na hayo, mimi naondoka. Dadako sasa amekuja. Aka, mimi ngoja niende. Sasa akakufundisha hapa tabia mbaya. Kwa heri.
Naomi. Sasa sisi tujamaliza kuongea. Kwa sababu unanishauri nini? Unanishaurije kuhusu hiyo kazi sasa?
Hapana mama, wewe kaa. Dadako sasa amekuja ndani. Sitaki matatizo mengine. Kwa heri.
Sina kutoto nje hapo lakini.
Lina, kwa heri. Hey.
Natamani usiku iwe mchana na mchana iwe usiku, ila somuumba yatapita, ni majaribu au nimerogwa. Hata nyumba sina, oh, hata kibanda sina, nguo za kuwazima mpaka natia huruma. Hata nyumba sina, oh, hata kibanda sina, hata nguo sina, sina.
Wewe mbwa mtoto. Wewe mbwa kizee nimemkuta.
Hivi wewe mama, huko nako tokaga huwa unatumwa. Haya, hayupo, unatakaje?
Haya, hayupo unatakaje? Mimi laiti kama ungekuwa umejaliwa sura kila siku nakwambia hilo neno. Ungesumbua sana wewe mwanamke. Huyo unaomuona kwamba hana thamani, mtamtafuta mpaka uvunguni na mtamleta kwenye mikono yangu.
Mtamtafuta mpaka uvunguni na mtamleta kwenye mikono yangu. Alafu kutuita sisi mambwa iwe mwisho na mwanzo. Kati yetu sisi na nyinyi nani ni mambwa?
Nitaita tena na tena na tena, nitaita hivyo hivyo, huwezi badilika.
Hey! Wewe sasa sikia nikwambie. Mama, nimekwambia hivi hayupo.
Sasa nisikilize. Sina muda wa kujibishana na mbwa kama wewe. Cha msingi, huyo mbwa kizee akija, mwambie kwamba nilifika, naomba ufikishe ujumbe wangu.
Hivi unatuangaliaje kwa wasiwasi au? Basi sikia nikwambie, kama ulifuata chakula kimeisha, nenda kwenye matakataka pale utakuta ukoko ule. Jamani, hizi takataka zimetoka wapi? Jamani matakataka. Wewe mbwa! Kagonge la kwako, sio hapa nyumbani kwetu, mshenzi mmoja wewe. Mtu mzima ovyo, ndio maana kila siku kwa watu. Mnataka kula au? Hivi kaka ametafuta nini? Hivi kaka mbona anatafuta matatizo huyu lakini? Hivi wanaenda kutuletea sisi familia kama hii? Familia ya hali ya chini, haijielewi. Nini mama huyu?
Ulipo huyu. Yaani wanamtafuta. Yaani wanatafutia kesi huyu. Atarudi kushenzi. Huyu ameenda wapi?
Mioyo imeachwa simanzi, iwapi mama tukuoni, tukuoni tena. Ulipofariki mama, wakaja ndugu wenye tamaa, na zile mali uloacha walichukua. Na kwanza nirudi nyuma ulivyoumwa, kuna wengi walikusema vibaya, eti una ukimwi utakufa vibaya. Baba kukata tamaa, kukuponesha kwa shida na raha. Wakaja majirani kumshauri, kuna mganga kijiji cha pili. Safari ikaanza mdogo mdogo, kabla hujafika mwili ukacha roho. Oh, huzuni, tulikupenda sana we unajua, ila Mungu kakupenda zaidi, tulikupenda sana oh, mama. Safiri salama, kipenda
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Nikusaidie nini binti?
Samahani mama, nimetoka chuo nasikia njaa, naomba unisaidie chakula.
Hivi kwa mtazamo huo kweli ni mtu wa kukosa chakula wewe? Alafu ina maana huna wazazi au ndugu yoyote wa kukusaidia?
Kiukweli wazazi sina, lakini mimi naishi na kaka yangu.
Kwa hiyo kaka yako anashindwa kukupa chakula wewe?
Kaka yangu ametoka kuanzia jana, hajarudi nyumbani. Hatujala kuanzia jana.
Pole sana.
Asante mama.
Sasa kwa muda huu hapo ndani mimi sina chakula cha kukupa, ila kuna hii hela kidogo hapa nilikuwa naenda kununua vocha. Sasa chukua hii hela, itakusaidia upate chakula huko nyumbani.
Asante mama.
Pole.
Asante.
Binti, hebu njoo.
Mama.
Unaitwa nani?
Naitwa Crazy.
Crazy. Siku nyingine ukipata shida kama hii, naomba uje hapa nyumbani kwa sababu umeshapafahamu. Mimi nitakusaidia. Na hata kama itatokea changamoto nyingine, naomba uje hapa nyumbani, mimi nitakusaidia. Sawa?
Sawa, nitashukuru sana. Pole. Asante mama.
Bata Mungu ni wazazi walotuleta duniani. Nikiongea sana kama nakufuru hivi. Razaki.
Those fire.
No want to get out this.
Purchase your tracks today.
Shikamoo.
Marahaba mama, umeshindaje?
Salama sijui.
Salama. Unaendeleaje wewe?
Mimi niko poa.
Ndiyo.
Niko ndani.
Mashimba, hebu nisikilize. Nikikutazama na kuona hauko sawa kabisa. Na nadhani ni yale maneno ya juzi ya Naomi. Achana na yale maneno ya Naomi kabisa, yasikuumize kichwa.
Sawa. Niachane na maneno ya Naomi. Haya, nifuate ya nani?
Ya kwangu.
Ya kwako.
Ndiyo.
Mama. Lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja.
Hapana, usiseme hivyo. Wewe si unamfahamu dada yako Naomi kuwa ni mropokaji?
Namfahamu na namjua. Hata wewe pia nakujua.
Sasa kwa nini wewe anakuchanganya?
Okay. Kwa hiyo unataka niamini ya nani?
Ya kwangu mimi.
Sawa. Mama, mimi nazidi kusimamia msimamo. Kilichoongelewa na dada ni cha kweli.
Sio kweli Mashimba.
Kwa hiyo
Yaani usije ukanifikiria vibaya wala usije ukachukua maamuzi yoyote yale. Mimi ndo nakwambia.
Nataka niachukue ya kwako sasa, si ndio?
Ndio.
Mama, acha tu mimi nikwambie ukweli. Naamini ambacho Naomi alikizungumza sio maneno yako. Mimi sio damu yako.
Kwa hiyo naamini maneno yaliyoongea Naomi.
Unataka niamini ya kwako?
Ndio. Mimi ndio mama yako na huyu ndio baba yako.
Sio damu yako. Sio damu yako mamangu.
Una uhakika gani?
Naomi alisema. Mama, mimi na akili.
Kwa hiyo Naomi akisema basi ndio unashikilia kwamba Naomi alisema, badala ya kunisikiliza mimi.
Mama, mimi nishakuwa sasa hivi. Mimi ni kijana mkubwa. Sawa? Nasikia na ninaelewa. Huwezi kunidanganya chochote kile. Yule mtu aliyeongea anajiita dada yangu.
Sio kwamba anajiita dada yako, yule ni dada yako.
Haitakaa itokee.
Na damu ni moja.
Mm.
Kwa hiyo hayo maamuzi unayotaka kuyachukua hayako sahihi.
Anyway, labda niseme tu kwamba nashukuru Mungu nimeligundua hili. Na nimeligundua kipindi ambacho najiweza. Si ndio? Mama, kuna siku moja utanikuta hapa ndani sipo. Sawa? Wala hata usihangaike kunitafuta. Na hii mama nakuita sasa hivi kwa kuwa niko hapa ndani kwako.
He? Mashimba, usifikie huko.
Shafika na kupitiliza.
Mimi ndio mama yako na wewe ndio mwanangu. Pamoja na kina Naomi na kina Kichepe.
Nashukuru mama. Alafu mimi naona nimechoka sana. Ngoja nikapumzike.
Hizo najua ni hasira tu mwanangu. Lakini zitapoa. Hapa ndio nyumbani kwenu.
Haya mama mjengo, nashukuru. Niko ndani.
Haya, mimi naenda kwenye kikoba. Mwambie dada yako Naomi aandae chakula cha jioni mapema.
Mambo?
Poa, shikamoo.
Marhaba. Star yupo?
Star yupo kuanzia jana.
Toka jana?
Mm.
Haya.
Samani. Kwani kuna nini?
Kakako alikuja ofisini kwangu kwa kutaka udhamini wa kwenda kuchukua mkopo.
Nini?
Nilikwambia mambo mazuri yanapatikana hapa katika hoteli ya SG Resort.
Ndio kabisa.
Umejioneaje?
Yaani mazingira ya kwanza, hadi nimefurahi sana mazingira ya hapa. Na enjoy kabisa. Ase.
Bana we. Kwanza naomba nisikilize.
Ndio kabisa.
Ukishafika hapa kama nilivyokuahidi.
Ndio.
Utalala, utakula, Utakunywa, restaurant, Kila kitu.
Najua. Ndio. Umesahau swimming pool yenyewe nimeogelea leo.
Nilikwambia.
Ase.
Ni safi Na salama.
na salama. Na ulinzi upo wa kutosha.
Wa kutosha.
Kama ulivyoniambia.
Ulichokisahau sasa. Kwenye chakula. Naomba ukienda mikoani kawaambie SG Resort ndo habari ya Arusha.
ndio
Oh, tamaa mbele mauti nyuma, hivyo nifunzwa na wazazi. Na wazazi atacha watu siwezi karibia, naogopa nitaja umia, na ndugu na mapesa yao hawataki kunisaidia, pembeni na vicheko vyao hawakutaka kunisikia. Sema ah, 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 ah. Na nguo zimejaa viraka, mikono nyuma, mtaani najongea, yani sina msaada, ninapopita barabarani wanaongea. Natamani usiku iwe mchana na mchana iwe usiku, ila somuumba yatapita, ni majaribu au nimerogwa. Hata nyumba sina, oh, hata kibanda sina, Kuwazima mpaka natia huruma, hata nyumba sina, hata kibanda.